Yaani wanawake, wanawake njoo hapa. Hii ni yenu. Hii ni Nyaboke. Lentali ni Nyanchama. Hebu kuja hapa msikize. Hii ni yenu kabisa. Msiiachilie iende. Hii ni yenu. Nyamaza niwaambie hii ni yenu. Hmm? Hawa wanawake. Hmm? Hasa mnisikize kwanza, mnisikize. Sharena Kelly nisikize. Wacha kupiga kelele wewe maovi kwanza kwa wanawake na wewe si mwanamke. Nyamaza. Hmm. Sasa nilikuwa nawaambia hivi, unaona DK, yani hii mimba msiwahi kubali kubeba mimba. Mimba ni kitu kibaya, msibebe mimba. Yaani mimba nawaambia ni kama askari iko kwa tumbo. Yaani mimba inakuambia ha? Nenda ukateme mate pale chini. Yaani leo nimeenda nimetema mate, nikaona kama huyo mwanamke angalii vizuri, nikampanua miguu, nikatema mate tena, tena akalenga kidogo hivi. Sasa hii mimba ikaniambia niende nimfungue miguu kabisa, niteme mate kwa nunu. Nikaenda nikafungua, nikanusa nunu yake, nikatema mate. Hey, yule mwanamke wachaanza kunipigia kelele, ameniuliza kwani huyu ni askari umeweka kwa tumbo? Hii ni serikali imekwambia aje? Huyo Uhuru wako amekwambia aje? Ukuje unitemee mate hapa utawale nchi? Amenipigia kelele, lakini mimi sikuwa na ubaya. Mimi mimba sometimes inanifanya mpaka nakaa wazimu. Juzi imeniambia niende nikamniambia father in law. Father in law sasa anataka kwenda kunipa sasa kesi, amenifungulia kesi sasa kwa kijana wake. Sasa mimi sijui nitaanza kufanyaje. Halafu sasa hii inaendelea kuniambia niende nibubu nichukue mavi nimpake mother in law uso. Sasa mimi mtanisaidiaje jamani? Hii mimba, hii mimba jamani, hii mimba, hii mimba, hii mimba. Sasa mimi nitafanyaje? Hii mimba, hii mimba, hii mimba nitatoa vipi?